Jamani, haleluya.
Amina.
Nakumbusha vijana bado na usingizi. Hata kitu kifika hapa tusifu kama tunaumwa. Achilia viungo vyako vimtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninakukaribisha katika ibada hii ya vijana. Jina langu ninaitwa Magambo Charles. Asubuhi ya leo niombe tujifunze faida za kufunga na kuomba. Faida za kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za kufunga na kuomba ni nyingi, lakini sisi tunaweza tukajifunza chache kadiri Bwana atakavyotujalia. Faida za kufunga na kuomba tujifunza ikiwezekana 5 au zaidi kadiri Bwana atakavyotujalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kufunga na kuomba? Ni kwa sababu kila mtu aliyemwamini Bwana Yesu ni lazima ajue kufunga na kuomba. Kanisa lisilofunga na kuomba haliwezi kufanikiwa katika vita vya kiroho. Tuko pamoja? Narudia tena. Kanisa lisilofunga na kuomba haliwezi kufanikiwa katika vita vya kiroho. Kwa ndio maana tunahimizana na kukumbushana juu ya kufunga na kuomba. Kwa nini kufunga na kuomba? Ni kwa sababu tunapokuwa tukiishi, sehemu kubwa mwili unajigamba na kutawala utu wa ndani, na sehemu kubwa kanisa lisiloomba na lisilofunga na kuomba mara nyingi linafanya kazi kwa mazoea na majivuno makubwa na sifa nyingi ambazo hazimpi utukufu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko faida kadha wa kadha za kufunga na kuomba. Faida ya kwanza, unapokuwa unafunga na kuomba, faida ya kwanza nitaje aina za maombi. Aina za maombi ziko kama 3 au 4. Sehemu ya kwanza ya maombi ni maombi ya toba. Namba 1 ni maombi ya kutubu dhambi. Yako maombi ya kutubu dhambi. Namba 2, baada ya kutubu dhambi, kinachofuatia ni maombi ya vita. Maombi ya vita, kudai haki zako ulizoibiwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3 ni maombi ya shukrani. Ni lazima uwe na maombi ya shukrani kama kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya shukrani baada ya kuwa umetoka vitani. Namba 1 ni nini? Maombi ya toba. Namba 2, maombi ya vita. Hawezi kwenda kwa mtu ambaye amekuibia vitu vyako alafu kamwambia ase, naomba basi unipe, naomba basi unipe vitu vyangu. Eti naomba unipe vitu vyangu, naomba basi unipe vitu vyangu. Ni lazima utumie nguvu, tena kwa kufoka, tena kwa vitisho, Ndipo jamaa anasema nisipofikisha vitu vyake huyu itapigwa hata kuuawa. Kwa mfano namwombea mgonjwa, si ndio? Wewe ugonjwa, toka basi. Toka basi wewe ugonjwa, eh. Pepo basi naomba utoke basi pepo. Hivi anatoka? Ni lazima utoke. Kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Pepo la kelele inaondoka. Kwa nini? Amepatikana mwenye nguvu anayejua kudai haki. Kwa hiyo baada ya vita unaingia maombi ya shukrani, aina za maombi. Lakini pia maombi yanabadilisha, yaani unapindua ufalme na mamlaka, unageuza maamuzi ya vikao vya wafalme na wenye mamlaka, unabadilisha, unabatilisha, unabatilisha. Kama kulikuwa na mauti, unabadili, badala ya mauti unakuja uzima. Maana unayo mamlaka na nguvu itokanayo na maombi ya kufunga na kuomba. Kuna mtu anaelewa kweli vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kazi ni ngumu, kufunga na kuomba. Walio wengi tukitangaza maombi, wengi moyoni wanakula kona, ila usoni wanasema amina, ila moyoni wanakata kona. Na ndio maana mkitangaza hawakatai, lakini pia hawaonekani. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie sehemu ya kwanza, kitabu cha Wafalme sura ya 3. Kitabu cha Wafalme sura ya 3 cha kwanza, sura ya 3, tutaanzia mstari wa sura ya 3 tutaanzia mstari wa 3. Kitabu cha kwanza cha Wafalme, tuanzie mstari sura ya 3 na ule mstari wa 3. Unalipata tusomee.
Ni kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 panasema, Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamtokea Sulemani akamwambia, omba lolote nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza vizuri, chanzo cha hayo ni nini? Namba moja, alimpenda Bwana. Tunasoma pamoja. Namba moja, alimpenda Bwana. Baada ya kumpenda Bwana akatoa sadaka za kuteketezwa kwa sababu amempenda Bwana. Baada ya kumpenda Bwana akatoa sadaka za kuteketezwa, kisha akaomba mbele za Bwana. Baada ya kuomba, Mungu akasikia sadaka na maombi ya Sulemani, akamtokea usiku akamwambia, omba lolote nami nikupe. Ehe, akasemaje?
Mstari wa 6, Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe.
Ndiyo.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Ndiyo.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu.
Ndiyo.
Nami ni mtoto mdogo tu.
Sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Ndiyo.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako kwa kupambanua mema na mabaya.
Amen. Sawa kabisa.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Swali hilo ni swali hatubishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Namba moja, Sulemani baada ya kumpenda Bwana akaenda mbele za Bwana akatoa sadaka ya kuteketezwa, kisha akaomba. Alivyoomba Mungu akapendezwa naye. Kwanza kabisa, faida ya maombi tumesema, nimesema tujifunze baadhi ya faida za kufunga na kuomba. Huyu ndugu, faida ya kwanza ya kufunga na kuomba, kwanza unakombolewa ufahamu. Namba moja, unakombolewa ufahamu. Mtu aliyekombolewa ufahamu haombi chochote. Haombi chochote isipokuwa anaomba kile kitu ambacho kinaleta tija mbele zake na mbele za Bwana. Yaani anaomba kwa mapenzi ya Mungu. Asubuhi kitumbua, mchana mkate, jioni soda. Hapana. Maana kuna wengine asubuhi anahitaji hili, jioni anahitaji hili, usiku jingine. Yaani hajajua la kwanza amelipelekaje, yaani ni kubadilisha badilisha. Yaani hana anachokiomba. Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kuondolewa ufahamu, akafunguliwa masikio. Eba kufunguka masikio. Masikio yakifunguka, Mungu anapokuja kusema na wewe unajua. Kwa namba moja, unakombolewa ufahamu. Namba mbili, masikio ya rohoni yanafunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza vizuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na mstari wa 20, anasema hivi: tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha hodi. Mtu akiisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula naye na yeye pamoja na mimi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa sikiliza vizuri sentensi hiyo. Anaposema tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha, mtu akiisikia sauti yangu, maana yake kuna wengine hawafanyi nini? Unaposema aki, maana yake kuna wengine hawezi kusikia. Tuko pamoja? Kuna wengine hawezi kusikia. Sasa kama hawezi kusikia, kwa hiyo akibisha hodi, maana yake huna uwezo wa kusikia, na kama haujasikia utasimama ukafungue mlango. Kwa hiyo kwa maana hiyo unapokea mgeni, ila haujui kama kuna mgeni nje, halafu huwezi kusikia, kwa hiyo hautafungua mlango ili mgeni aje kwako mkae mzungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo faida za maombi, unafunguliwa masikio ya ndani ya kiroho. Lakini pia muombaji ni sawasawa na simu iliyo na chaji halafu ina boti. Wangapi wana simu hapa? Hebu nipate watu wawili watatu wenye simu hapa. Nipate watu wenye simu hapa. Twende kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kanisa la watu linalo wanaoomba, niombe watu wawili hapa.
Kama ni vijana pate wawili hapo. Kanisa la watu wanaoomba. Sawa? Sasa angalia vizuri. Kaeni hapo. Kanisa hapa kuna kanisa linaloomba na kanisa ambalo haliombi. Sasa tunaenda kwa mfano. Sawa? Kuna kanisa linaloomba na ambalo haliombi. Hebu mjichague wenyewe. Lisiloomba ni nini? Ni mfano lakini sio kwamba hawaombi. Kanisa lisiloomba. Sasa unatakiwa ukae kibabe. Yaani ukae kibabe. Alafu yule sawa? Yaani simama kwanza. Kanisa lisiloomba la mwilini, sawa? Kanisa lisiloomba huwa jamaa anakaa hivi, yaani ni mbabe. Sawa? Yaani anakaa namna hii. Yaani kila kitu yeye anaweza. Alafu huyu ni kanisa linaloomba, sawa? Anakaa kwanza hajiamini. Ni mnyenyekevu. Sawa? Kake mnyenyekevu. Halafu kanisa lisiloomba limekaa kibabe. Maana yake halina anayelielekeza, linajielekeza lenyewe. Tuko pamoja? Maana yake hakuna connection kati ya lile kanisa lisiloomba pamoja na Mungu. Maana Mungu ndiye anayeelekeza jinsi ya kuenenda. Sasa kwa kuwa hakuna mtandao, linabidi lijiongoze lenyewe kwa matakwa yake lenyewe. Ndio maana linakuwa libaba. Yaani linakaa kibabe. Sawa? Sasa sikiliza vizuri. Hebu naomba uzime simu yako ili nipigie. Sasa hapa anabisha hodi sasa. Anabisha hodi. Sawa? Anabisha hodi kwa mtu ambaye kwa kanisa lisiloomba, sawa? Mshazima. Sasa sikiliza vizuri.
Is not reachable. Please try again later.
Jamani, tunaelewana vizuri? Hilo ni kanisa? Hilo ni kanisa?
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Tuko pamoja? Sasa sikiliza vizuri. Hilo ni kanisa lisiloomba. Bwana anakuja, anatamani azungumze nalo, alipe maelekezo, lakini lenyewe halina utulivu wa ndani kwa sababu masikio hayako wazi, maana connection haipo. Kila akipigisha hodi halisikii. Kwa hiyo naambiwa unayemtafuta hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu baadaye. Sawa? Sawa? Sasa nani mwenye simu ambayo haina vocha sasa hivi? Usione aibu kuwa na vocha, simu sio kuwa na vocha. Nani ana simu ambayo haina vocha, haina na charge? Naomba hapa. Wote zina vocha? Mko vizuri. Hakuna simu ambayo haina vocha hapa. Nahitaji tuende kwa vitendo. Simu ambayo haina, bahati mbaya mimi nimesahau nyumbani, ambayo haina vocha. Laini ya Vodacom ndio huwa wanaeleza vizuri. Ukiwa hauna vocha huwa unasemaje? Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu. Sasa huyu mbabe asiyekuwa na maombi, kanisa lisiloomba, sasa amepatwa na shida. Baada ya kupatwa na shida, kwa sababu hana mawasiliano na Mungu, anajaribu kufanya mawasiliano na Mungu kutaka msaada. Kama vile mnavyoweza kupata shida ya nyumba imeungua moto, unawapigia wazima moto, si ndio? Unapiga simu haraka sana zima moto waje wakusaidie kuokoa na kuzima moto. Sasa anapiga simu sasa, anaomba msaada wa kimungu asaidiwe. Maana Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, lakini si kwa kila mtu. Ombeni nanyi, lakini si kwa kila mtu. Anasema maombi ya mtu asiye na toba ni kelele mbele zake, wala hataki kusikia hata kidogo. Maana yake hauna vocha. Sawa? Kwa hiyo anapojaribu kupiga simu, anaomba msaada wa kimungu, yaani maombi. Sasa kwa sababu hakuwa mwana Mwenye majivuno sasa amepatwa na shida. Ile shida hakuna anayeiweza, hakuna daktari, hakuna fedha, akaunti yake ina fedha, ana majumba, ana mifugo, ana mke, ana watoto, mpaka una masters wengine watoto, lakini shida yake alionayo hawawezi kuitatua. Anabaki shida kwenye kuitatua ni mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa anaanza unajua kuna watu ambao wakiwa kwenye shida wanaishi na unyenyekevu. Baba, umesema katika neno lako tuombe na utatupatia, huku ndani yake anatoka. Sasa anajaribu sasa kupiga simu, sasa anaomba sasa kwa Bwana. Hebu jaribu kuomba sasa. Amepatwa na shida sasa.
Baba, ulisema ambaye hupewa. Sasa Bwana, naomba unitatulie shida hii katika jina lako takatifu lipitalo majina yote Bwana.
Hatukiishia hapo. Ameanza na kujua jina lipitalo majina yote, lakini mwanzoni aliona akaunti yake ya benki, watoto wanaofanya kazi benki kuu hao ndio wanaweza kutatua shida zake, lakini shida ile imeshindikana, inabidi aje kwa Bwana ajaribu namna, lakini hata hivyo anaomba kibabe. Hata hivyo anaomba kibabe. Kwa nini? Hawa watu, halafu huyu hapa yeye muda wake simu yake iko furu. Yeye akipigiwa simu yake inaita, maana yake yuko tayari kupewa maelekezo. Sawa? Simu yake yeye iko wazi. Sawa? Iko wazi. Simu yake yeye iko wazi. Sawa? Yeye simu yake iko wazi. Simu yake iko wazi. Pokea. Pokea. Halo. Omba, kuna hatari inakuja. Omba, tubu kwa ajili ya taifa lako na watu wako nyumbani kwako. Omba, tubu, maana wakati wa hatari umekaribia.
Asante kwa ajili ya Tanzania Bwana, isamehe imefanya viongozi wamefanya mabaya, lakini Mungu wa rehema tusamehe, taifa letu liponye, taifa letu liwe salama, viongozi waponye Yesu.
Piga magoti sasa.
Na ukimbilia maana wewe ni Mungu unayefanya makubwa. Tuko mbele zako, tusaidie Bwana, tuinue.
Amen. Mshaona tayari mtu huyu taarifa inakuja, inakuta mlango wake wa ndani uko wazi. Maana yake tayari Mungu na yeye wana umoja, kwa sababu wanazungumza mara kwa mara, anafunga na kuomba. Maana yake utu wake wa ndani uko makini kusikia sauti ya Bwana, kama vile Sulemani alivyotoa sadaka. Kwanza alimpenda Bwana, kisha akatoa sadaka. Namba tatu akaomba. Baada ya kuomba, masikio yake ya wazi ya ndani yakawa wazi. Baada ya kupewa vitu hivyo, Sulemani hakutaka utajiri wala hakutaka adui zake wafe, bali Sulemani aliogopa, akasema, Bwana Mungu, tazama ulimtawaza baba yangu ukamtendea yaliyo mema sana, hata mimi ni kijana mdogo, wala siwezi jambo lolote. Naomba Bwana unipe moyo wa adili, ili watu hao uliowaweka mbele zangu, uliowachagua, niweze kuwatawala kwa haki na niweze kuamua kwa haki, maana ni wengi na hawana idadi. Nisaidie Bwana Mungu, unipe hekima na maarifa. Haleluya! Hayo ni maombi ya mtu ambaye moyo wake una connection na mbingu. Kanisa linaloomba. Tunaelewana vizuri kweli? Tunaelewana vizuri? Sasa sikiliza vizuri. Hawa tunawapata kwenye kitabu cha Luka. Usifikiri maandiko hayapo. Tunawapata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Sawa? Tunawapata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, ndipo tunapowapata Kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 18, niombe mtu mmoja tusomee mstari wa 9, tuanzie hapo. Tunaenda kwa mifano kwa sababu pasipo mfano Yesu hakufundisha. 18 mstari wa 9, niombe tupate mtu atusomee hapo.
Luka 18 mstari wa 9 panasema, akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Sikiliza vizuri hapo.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Sawa.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa.
Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kati ya hao aliyejitapa kwamba anafunga kwa juma mara mbili na anatoa sadaka katika mapato yake yote ni yupi? Situmia mpaka hapa jamani, nimesahau. Yaani nimeweka hapa kwa mfano ili mjue. Anajitapa kati ya hao aliyesema mimi si kama yule ni yupi? Wote waliomba. Wote wana namna ya kuomba. Yaani kuna kanisa lisiloomba ila likienda upande fulani likisimama lenyewe ni majivuno. Haleluya. Mimi si kama wale, mimi nasaidia yatima. Haleluya. Sisi tuna, yaani huyu alisimama. Tuna mtoza ushuru na Farisayo. Akasema, Bwana, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine. Kwanza mimi ninafunga kwa juma mara mbili na natoa zaka zangu za mapato yangu yote. Mimi si kama wengine, kama huyu. Tena alikuwa na kiwango akasema, mimi si kama wengine, kama huyu. Jamani, tunasoma vizuri? Jamani, tunaposoma mwe mnaelewa. Msiishie kusoma. Soma na uelewe. Mimi si kama wengine, kama huyu. Akamsota na kidole. Mimi nafunga, natoa zaka katika mapato yangu yote. Mimi si kama wengine wanyang'anyi, tena wote wanyang'anyi wengine, ila mimi niko sawa sawa. Yule mwingine Biblia inasema hakuthubutu hata kuangalia juu, bali aliinama akajipiga piga kifua, kwa sababu maana yake anasikia toba ya ndani, maombi ya kutubu. Alisikia kutubu moyoni mwake, ndio maana Biblia inasema hakuthubutu hata kuangalia juu, bali alijipiga piga kifua akasema, E Mungu, uniwie radhi, maana sistahili mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Yesu anasema katika yule wa kwanza hakupata kitu katika maombi yake, bali yule wa pili alipokea majibu yake, kwa maana kila ajikwezaye yaani anataka kujipandisha atashushwa, bali ajinyenyekezaye atakwezwa. Kwa hiyo faida za maombi ziko nyingi. Unafunguliwa fahamu na unafunguliwa masikio ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muombaji, kanisa linaloomba linajua linakotoka, linajua lilipo na linajua linakokwenda. Kwa mfano, kijana ambaye ni muombaji, awe binti au awe binti awe kijana wa kiume, kijana aliyeomba amefunguliwa ufahamu, hawezi kusubiri matangazo ya katibu hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi kanisani. Tunaelewa vizuri? Kijana.
Mwombaji amejazwa na neno, anaongozwa na Roho, hawezi kusubiri matangazo ya katibu hapa kuja kufanya usafi maeneo ya kanisani. Kwa nini? Roho Mtakatifu anabisha hodi, anamwambia wewe kijana, unapiga wanja tu, unanyoa denge, unavaa mlegezo, haujui kwamba kanisani unahitajika usafi. Sasa baada ya kusikia tangazo moyoni mwake, haraka sana anawahi, anachukua fagio bila kuambiwa na mtu, utamkuta anafanya usafi hapa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu mlango wake wa ndani uko wazi. Nje ya hapo tunadanganyana. Nadhani Roho Mtakatifu haongei na watu. Roho Mtakatifu anazungumza na watu. Swali, nani ambaye ndani yake mlango uko wazi? Yuko wapi? Hakuna. Sasa changamoto iko hivi. Kanisa la vijana wasiokuwa na Roho wa Mungu, ambao mageti yao yamefungwa, tena milango yao imefungwa kwa mageti ya chuma. Hata ungekuja na nyundo uingie. Bora kama mlango ukikasirika unaweza kurudi hatua tano nyuma, kama umeshiba sawa sawa, ukaenda na teke moja inaitwa Yokohama, ukaingia nao. Sasa cha ajabu, mlango umefungwa, yani ni mlango wa geti wa chuma. Yesu anabisha hodi, usingizi totoro. Maana anasema katika Ufunuo sura ya 4 mstari 20 kwamba tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha hodi, mtu akiisikia sauti yangu atafungua mlango, nami nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Swali, yuko wapi ambaye mlango wake uko wazi aseme naye? Na katika kanisa la vijana ambalo milango ya mageti imefungwa, hao ndio tunataka tupate mashemasi, tunataka tupate wainjilisti, tunataka tupate wazee wa kanisa, tunataka tupate mama wachungaji, tunataka tupate mama maaskofu, tunataka tupate watendakazi ambao milango yao ya geti ni ya geti, yaani hata ikipigwa hodi madirisha ni ya silidi aluminium, mtu anaweza kauawa nje, wa ndani kusikia. Hata mtu akitaka gonge juu bati apige jiwe juu, hautasikia, maana ndani kuna gypsum. Je, hilo kanisa litakuwa la watu walio hai kiroho? Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo kanisa la vijana wanaomba. Sulemani wakati anapewa mamlaka hii alikuwa bado ni kijana mdogo sana, na kwa sababu alimpenda Bwana, kwa hiyo akawekeza akili zake kwa Bwana, akaweka ufahamu wake kwa Bwana, akaweka mawazo yake kwa Bwana, mali zake kwa Bwana, roho yake kwa Bwana, nguvu zake kwa Bwana, heshima yake kwa Bwana. Bwana akasema, omba lolote utakalo nami nikupe. Haleluya. Sulemani akapewa hekima na maarifa, akaambiwa sasa, kwa kuwa hukuomba mali wala kuomba adui zako wafe, mimi nitakupa vitu ambavyo hawajawahi kupewa watu wowote, na wala hawatatokea watakaokuwa kama wewe, isipokuwa wewe tu. Ninakumilikisha vitu vingi, na vile ambavyo hukuomba chukua. Akapewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwombaji aliyemaanisha. Sikiliza, si kila anayemsikia naomba kwamba anaomba. Si kila anayeomba kwamba anaomba. Kwa ushahidi tu mzuri, na tusiwe waoga, tuwe tu wa kweli. Wangapi wamewahi kuwepo kwenye ibada hapa, wakati ibada inaendelea, yeye akajikuta anawaza, yani hayuko hapa kimawazo, yuko sehemu za mbali. Kwa uaminifu kabisa, kwa kwanza mimi umeshaona na wewe leo hujamisha muongo. Maana yake ni nini? Maana yake inaweza kuwepo kwenye ibada kimwili, Ila wewe kama wewe haupo kwenye ibada. Magambo unayemuona sio yule aliye wa nje aliyevaa suti. Magambo ni huyu aliyezungumza wa ndani. Huyu akimjua Mungu, akimpenda Mungu, hau mwili ufahamu wake lazima utatiishwa, utatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu utu wa ndani umempenda Bwana. Sehemu kubwa ya kanisa la sasa tunamsifu Mungu kwa vinywa, ila maisha yetu ya ndani tofauti kabisa. Wangapi waliwahi kuiona redio ya mbao, hata kwa angalau hata kwa picha zile za zamani? Mtoto mdogo hata hawezi kuibeba. Bendi ngapi ilikuwepo? Bendi ngapi? Iliyokuwa na bendi kubwa sana, ile imeheshimiwa sana, bendi hizi, bendi tatu. Yaani hiyo sasa na ananunua mheshimiwa. Ile zingine ilikuwa ni bendi hii, bendi moja tu. Sasa ndivyo alivyo na kanisa lisilomwomba Mungu. Tunaposema kanisa, maana yake linaanza na mtu huyu. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Maana kanisa lisilomwomba Mungu linafananishwa na redio kubwa ila bendi moja. Nilikuja nikanunua karedio kadogo ka Japani miaka fulani. Zilikuwa bado zinakuja redio za Japani. Ilikuwa mwaka 98. Nilinunua shilingi 18,000. Yaani hivi hivi unanunua kiwanja 18,000. Mwaka 98 unanunua kiwanja. Kwa sababu hata pale ninapoishi nimenunua shilingi 35,000. Pamoja na kuchora ramani na kubadilisha jina, jumla shilingi 50,000. Hapo ninapoishi sasa hivi. Ile redio ilikuwa na bendi 20, kadogo ka mkononi, bendi 20. Ukibonyeza kahama hizi hizo unapata mpaka redio 1. Lakini redio 1 ilikuwa yani kwanza wakisikia na sikiliza redio 1 wanakusanyika watu wanasema wakati huo alikuwa jamaa mmoja alikuwa akitangaza mpira vizuri kweli. Sasa hivi ni marehemu. Alifia, alikuwa anatangaza ameshahamia Ulaya. Alikufa kifo cha ghafla kule Ulaya. Sasa wakati tunasikiliza mpira, yeye anakusanya kundi la watu. Kwa sababu redio zingine redio 1 mzee ni muziki, hakuna. Karibu haka pamoja bendi 20 kadogo ambapo unaweza kuweka mfuko wa shati kote. Lakini lingine redio kubwa bendi hii, maana yake halina mawasiliano sawa sawa masafa ya mbali, halina uwezo. Ndivyo lilivyo na kanisa lisilofunga na kuomba, mirija imeshaziba ya fahamu, Bwana akibisha hodi halisikii. Yaani linakwenda tu maskini. Kibao kimeandikwa don't look back. Yeye anageuka kwa sababu hajui. Biblia inasema Roho tusaidia wengine hata kupambanua lugha. Kwa lugha, ukishakuwa na kiongozi kwa Roho Mtakatifu, katikati yenu lazima atakuwepo mwenye ufahamu wa hekima na maarifa na kupambanua lugha. Kibao kimeandikwa go forward. Yeye anasema a ni kurudi nyuma. Maana yake nenda mbele. Yeye haelewi kwa nini macho yametoboka. Macho ya ndani hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake tunakuwa tegemezi. Juzi na jana nimepatwa na hasira. Nikasema Mungu wangu, kitu gani kimetokea hapa? Kuna kajamaa kamoja ni kajambazi ka kiroho. Kametokea kanapiga, kamenunua kipindi kwenye redio fulani. Kale kajamaa kanajua ujinga wa watu wa leo. Jamani, ujinga sio tusi. Ujinga ni sifa za kutokuelewa mambo. Ujinga ni sifa za kutokujua vitu na kupambanua. Kale kajamaa kanunua kipindi, halafu kanapiga simu kwa kujitapa, haleluya. Hey, nani naongea naye? Mimi fulani mwanangu Fulila. Ehe. Wewe unapatikana wapi? Hali hanyasu. Ehe, una shida gani? Unataka Bwana kutendee nini? Naomba nitabiri. Naona nyumbani kwako una hirizi, halafu mambo yako hayaendi vizuri. Unatakiwa mikono yako ioshwe, itakaswe, maana kile unachokifanya hakieleweki. Asante baba, lakini kuna mengine siwezi kukuambia. Unatakiwa uje ofisini mara moja unione, na kuna jambo nataka kufanya ili Bwana Kutendee. Sawa mkuu. Ubabu mkubwa. Biblia inasema itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sasa wewe umekuwa mjinga, unaambiwa halafu kuna jina la wa Kristo. Akaosha mikono, mikono imechafuka. Sasa nilipata hasira, ikabidi nizime tu redio. Juzi na jana itajiita nabii. Huo ni uganga wa kienyeji. Huo ni uganga wa kienyeji wakitumia roho za kujua. Zinaitwa roho za utambuzi. Roho ya utambuzi ni jini. Mtu amelivagaa jini, akikutazama anajua mpaka ukoo wako. Sasa kwa sababu wewe ni mjinga wa kiroho, unadhani ya kwamba amekutabiria, kumbe jini linajua maisha yako. Wajinga ndio wale wao. Unapeleka kahela kako, alafu unataka Mungu kana wanao, unapeleka unampelekea mjanja mmoja mjinga mjinga. Na unajina na kuitwa Mkristo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kanisa ni lazima tujikite namba moja kwanza tumpende Mungu. Tukimpenda Mungu ni lazima, sikiliza vizuri. Ili ufanikiwe darasani ni lazima kwanza wewe umpende mwalimu. Baada ya kumpenda umwamini. Ukishamwamini utapenda sana kukaa kwenye kipindi chake ili akufundishe. Kweli au sio kweli? Hata kama humpendi, hata mwalimu akisimama mbele yako, jamani, waliowahi kupita dirishani wakati wako shule ya msingi, mwalimu ameingia kwenye kipindi anakaribia watu wakapita dirishani. Hebu tunyoshe mikono. Msiogope, tunajifunza. Msiogope, alafu hatunyoshi, tunanyosha hivi. Yaani wale ambao waliwahi kupita dirishani wakakwepa kipindi cha mwalimu ambaye wao na yeye hazihivi. Tunyoshe mikono kwa uaminifu. Sasa tunaona tulivyo hivi. Tunaona tulivyo hivi. Maana yake wewe ndani ya moyo wako hukumpenda. Na sio kumpenda ni hukumwamini, ulijua kiingia utakula viboko vya kutosha. Sasa kwa sababu hukumwamini, ilazimika umkimbie. Sasa ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Na mtu ambaye hajampenda Bwana hawezi kukaa karibu na Bwana, maana Bwana akija atamfundisha kuziacha njia mbaya. Yesu atusaidie sana. Unaona vizuri kweli? Tuko vizuri? Kwa kijana kama kijana ni lazima utambue ya kwamba wewe ni kijana ambaye umemwamini Bwana Yesu. Na ni lazima ujue wewe tayari baada ya kumwamini Yesu umefanyika kuwa kuhani, umefanyika kuwa ufalme, umefanyika kuwa mwenye mamlaka, umefanyika kuwa fimbo ya Bwana. Yeye anasema, tazama nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya ufalme, ili kung'oa na kuharibu na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya! Maana kung'oa maana yake adui alipanda. Maana ya kubomoa maana yake ibilisi alijenga ngome. Maana ya kuharibu maana yake unaharibu mipango ya ulimwengu wa giza. Yaani wewe na mimi ni fimbo ya Bwana kwa ajili ya kumchakaza ibilisi. Lakini je, utawezaje kumchakaza wakati hauko tayari? Yaani mwalimu anaelekeza, hausikii taratibu unavyoelekeza. Hawezi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo ndo ndipo huyu mzee wa kanisa au katibu wa kanisa au shemasi, halafu wewe masikio ya ndani yalishaziba. Yaani hata ukipewa maelekezo na mchungaji wako unasema ah, huyu ananisumbua tu. Kwani hamna wengine wa kufanya kazi? Msumbufu tu huyu. Ameniona mimi tu. Kwa kanisa la vijana kama lina macho na lina masikio, kuna vitu vingine havihitaji kuelekezwa na katibu wa kanisa. Usafi, yaani wewe mwenyewe kijana. Nimefurahishwa mwezi uliopita kijana mmoja ambaye sasa yuko chuo alifurahi sana. Kila nikija chuo nakuta anapiga deki chooni. Halafu yuko chuo kikuu. Yule kijana nilifurahi sana, nasema vijana wa kanisani wangekuwa kama huyu, safi sana. Sasa leo kuna wengine wenzangu na mimi la saba lenyewe la kuungaunga, hata usafi tu hakuna, hatuwezi kufagia, hatuwezi kufanya kazi kanisani, na wengine tumeshia la nne, wengine hata la nne ni hakuna Kitu, lakini kijana wa chuo kikuu namkuta anapiga deki chooni kwa macho yangu mwenyewe. Unajua nilimpigia big up. Kasema safi sana. Kijana wa chuo kikuu sitamtaja. Maana kuna wengine akipata sifa kuliko wengine wanamchukia yule aliyesifiwa. Wewe sio kweli? Anajipendekeza lile. Hajipendekezi, ni kwa sababu anajua anayemtumikia ni nani. Yesu atusaidie sana. Jamani, haleluya. Hivi tunaelewana vizuri kweli? Naona mmechoka. Tufike mwisho. Imetosha. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kwa kijana kama kijana ni lazima awe na tamaa ya kumjua Mungu. Akiwa na tamaa ya kumjua Mungu atafanikiwa tu kwa namna yoyote. Nje ya hapo, bila kutamani kumjua Mungu, hawezi kumjua Mungu. Niombe tusimame